Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Safari Media, siku hii ya leo ndani ya Mwana Kusini tunaye Andrew Mturi. Huyu ni mtangazaji, anaweza kusema mwandishi wa habari nguli kwa mkoa wa Mtwara, na wakati vyombo vya habari vinaanza kufanya kazi Mtwara na wanamtwara kufahamu vyombo vya habari, huyu ni miongoni mwa waandishi wa kwanza kabisa kuweza kufanya kazi katika vyombo vya habari, na wakati zinaanzishwa redio, basi yeye ni watangazaji wa kwanza kabisa hapa Mtwara kufanya kazi katika kazi redio, ambaye ni Andrea Mturi, ambaye tutakuwepo naye katika kipindi chetu hiki cha leo cha Mwana Kusini. Mimi naitwa Baraka Lazima Jamal na nikukaribishe tuweze kwenda sote takriban dakika 30 ya kuangalia yale mazuri na makubwa ambayo pengine yamefanyika wakati Andrea Mturi wakati yuko katika tasnia hii ya habari. Habari bwana.
Tunashukuru. Tunashukuru Mungu, mambo ni mazuri, tuna afya njema. Lakini ukiamka asubuhi ukaliona jua, basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu sio kwa nguvu zetu. Kwanza nikushukuru kwa kunialika kwenye kipindi. Kipindi ni kizuri, hata nimepata feedback kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia. Wanasema unajua katika hivi vipindi kuna namna, lakini maudhui ya kipindi hiki kinachohusiana na masuala ya kusini kinalenga moja kwa moja eneo husika, kwa maana yake kwamba kina manufaa kwa watu wengi, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo watu hawavifahamu, wanapata kuvifahamu kupitia mahojiano mbalimbali ambayo umekuwa ukiyafanya. Kwa hiyo nikushukuru kwa mwaliko huu wa kuja leo kupata walau mawili matatu.
Okay, asante sana. Andrew, yani mtu mwingine ambaye asifahamu kabisa Andrew ni nani? Mtu akisikia Andrew Mturi ni nani? Ambaye ni daktari wa kero za wananchi tunayemtaka hapa.
Sawa. Andrew Mturi ni binadamu kama binadamu wengine. Ana pumzi, anatembea, anafanya shughuli zake za kawaida, lakini kwenye swali hili ni kwa maana ya kwamba tunataka tuzungumze kuhusiana na mwenyewe. Yaani maana yake ni nani, anafanya nini, anajishughulisha na nini. Mimi ni mwandishi wa habari by professional, lakini pia ni mtangazaji wa redio, ni mtangazaji wa redio. Nafikiri unafahamu kama ulivyotangulia kusema pale awali kwamba ni mtangazaji wa redio mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe bado ni mtangazaji wa redio, lakini pia ni mwandishi wa habari. Niko hapa Mtwara Kusini kama kilivyo kipindi chenyewe kinavyosema.
Okay, sawa. Mturi, umeanza kazi mwaka gani ya hii ya habari?
Kazi ya habari nimeanza mwaka 2008. Mwaka 2008 baada ya kutoka chuo, kumaliza chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam pale School of Journalism DSJ, wengine wanafahamu hivyo. Nikaja Mtwara mara baada ya kumaliza chuo, tukakuta tayari kuna redio ambayo imeanza, maana kipindi kile ilikuwa ni moja tu ya FM, yani kwa maana kwamba watu waelewe, sio kwamba redio ndio ya kwanza, lakini kwa ukanda wetu wa kusini tukakuta kuna redio, hakukuwa na redio za FM, na hiyo ndio ilikuwa ni redio ya kwanza tu, mimi wakatoa matangazo ya kutafuta wafanyakazi au watangazaji kwa kifupi, pamoja na waandishi wa habari. Sasa kipindi kile mimi nimemaliza chuo nimekuja ndo nikakuta kuna hiyo movement ya kutafuta watangazaji, na mimi niliomba nikafanikiwa kufanya interview, nikafanikiwa kupata, sio peke yangu, pamoja na wenzangu. Tulikuwa kipindi kile Bwana Baraka na wakina Kijakazi Yunus ambaye saizi yuko Clouds, tulifanya nao interview. Tulifanya interview na wakina Sospeter Magumba ambao mpaka saizi tuko nao kwenye tasnia. Tulifanya interview na watu wengi tu, wakina G14 ambao saizi wako kwenye shughuli kama hizi za kwetu, lakini kwa upande mwingine, na wengine wengi wakina Mary Mpandula, wakina Steven Ndimbo, unaona eh? Kwa hiyo tulikuwa ni wengi. Kuna wengine walishaondokaga hapa muda mrefu sana waliondoka. Tulifanya na kina Castro Dickson, tulikuwa nao, ambaye na yeye saizi yuko Clouds, lakini ingawa saizi sijamuona muda mrefu, nasikia yuko Ujerumani. Kwa hiyo sisi ndio tulianza kutambulisha ama kufanya kuanzishwa kwa redio za FM Kwa tasnia hii ya utangazaji na uandishi wa habari, kwa sababu kwa mkoa huu wa Mtwara, kwa sababu kipindi kile ndio ilikuwa ndio hiyo tu.
Mkoa huu wa Mtwara.
Yeah.
Kwa sababu umesema kwamba wakati huo hakukuwepo na redio yoyote ile ya FM na pengine nyie ndo watangazaji wa kwanza kwa kusini mwa Tanzania kufanya kazi katika redio hizo kwa maana za FM, kwa mtindo wa FM. Hebu tuambie changamoto gani ambazo za kwanza mlizikutana nazo kabla bado hatujaweza kwenda kwa wananchi huko, ambayo tuangalie mwitikio ulikuwaje mpaka redio sasa hivi tunapozungumza ikoje. Lakini tuanzie hapo mwanzo, nyewe wenyewe kwanza, changamoto zenu wenyewe kwanza. Umesema umetoka DSJ ukasikia interview pale wanaitisha, ukaenda pale ukafanya interview ukapata, unaingia kwa mara ya kwanza kabisa kwenye tasnia, na huku kusini haukuwepo na redio aina yoyote. Changamoto gani ambazo mlikuwa mnapata kama waandishi wa habari?
Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kama waandishi wa habari, maana yake kwanza ni jambo geni kwa upande wa redio, lakini jambo la pili ni swala ambalo limeanza sasa. Unajua kitu chochote kigeni kikianza sehemu kunakuwa na mambo mengi sana. Nyinyi ndio mnaanzisha, lakini mnahitaji kuwa na watu ambao na wenyewe wanaanza kupata huo uzoefu wa redio. Kwa hiyo kwa mfano nakumbuka wakati sisi tunaanza, lazima uende mtaani ukafanye interview au mahojiano. Watu wetu wengi walikuwa hawana uelewa au uzoefu wa kuongea na vyombo vya habari, hasa kwa upande wa redio. Kwa hiyo mtu unaenda unataka uongee labda na mfanyabiashara, unataka umuhoji, mtu anakwambia mimi bwana naogopa bwana kuongea ongea kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo unajikuta kwa mfano kama ulikuwa na segment, unafeli kwa sababu tu mtu ameshindwa kukupa ushirikiano wa kufanya nini? Wa kufanya naye mahojiano. Kwa hiyo unajikuta kweli umeandaa kipindi kizuri na unahitaji ushirikiano wa mdau wa nje. Lakini ukija naye sasa kwenye bana sasa basi unachokiongea ngoja ni kuhoji, anakataa. Akawa bana mimi sitaki kusikika sikika kwenye maredio bana, si wengine tunaogopa. Yaani kuna ile kwa mfano Baraka, nikupe mfano huu. Unaenda kuongea kuhusu kero labda ya wafanyabiashara sokoni, labda wanalalamikia soko, uchafu wa soko. Sasa unataka umsikilize unasemaje wewe kama mfanyabiashara kwenye eneo hilo. Yeye hataki, anaona akiongea kwamba soko hili kweli chafu halifagiliwi, kama anawachongea wafanyakazi labda wa serikali au na nini. Kwa hiyo anakwambia bwana mimi naogopa bwana mambo ya kutafutana tafutana. Kwa mwisho wa siku umeandaa na umepata story kweli vizuri, unaifuatilia, unakuta mtu ambaye anataka kuonyesha ushirikiano anaogopa. Kwa maana yake unarudi studio unajikuta kile ambacho unatakiwa kukifanya umefeli, kwa sababu hauwezi kutoa maneno yako, lazima upate maneno ya mdau.
Hujakipata. Okay, sawa. Sasa hiyo ni kwa upande wa pengine changamoto ambazo mlikutana nazo wakati huo, na pengine wakati hizi FM zinaanza kwa mkoa huu wa Mtwara, upande wa ushiriki wa serikali kwenye vyombo vya habari, lakini pia hata kwenye miradi ya maendeleo ulikuwaje kipindi hicho?
Ushiriki ulikuwa ni mzuri, japo na wenyewe sasa na kwenyewe kulikuwa kuna shida kwanza ya ugeni wa watu wa serikali kuja kuzungumza katika vyombo vya habari, kulikuwa kuna huo ugeni. Kwa ugeni ule ambao tulikuwa tunakutana nao kwa wananchi, ndio hata serikalini pia tulikuwa tunakutana. Kwa mfano kwenda kwa mtu kutaka kujua tu afisa mtendaji akwambie kuhusiana na labda mtaro fulani wa maji machafu, bwana naomba unielezee kwa nini. Anakwambia mimi sio msemaji bwana, mimi naogopa kuongea ongea kwenye vyombo vya habari. Lakini afisa mtendaji anaweza kaongea katika eneo lake. Kama vile tu ambavyo mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa au wa serikali ya mtaa anaweza kaongea. Kwa hiyo najikuta sasa na kule kulikuwa pia kuna changamoto, hasa kukiwa kuna swala lenye changamoto. Kukiwa kuna swala zuri, labda tumefanikiwa kufanya 1 2 3, haina shida, lakini kukiwa kuna issue ya changamoto ilikuwa ni tatizo kwa upande wa serikali. Kwa yale mazuri ilikuwa unapata tu ushirikiano mwepesi sana kutoka kwa vyombo vya serikali. Sasa ile ilikuwa inatokana na ule ugeni wa hivyo vyombo, sababu mtu anaona ninaweza nikaongea hapa nikakosea inakuwaje? Kwa hiyo mtu anaona bora tu nisiongee. Kwa hiyo tulikuwa tunapata usumbufu wa namna hiyo. Matokeo yake umeandaa kipindi chako unajikuta tu unapiga mziki, kwa sababu aliyetakiwa labda kushare na wewe kutoa ufafanuzi hawezi kutoa ufafanuzi kwa sababu ya uoga.
Na pengine hii tasnia ya habari imepokelewa vipi huku kusini mwa Tanzania?
Kwanza, kadiri siku zinavyozidi kwenda, hii tasnia imepokelewa vizuri na inaendelea kupokelewa vizuri, kwa sababu jambo la kwanza kabisa ambalo mimi ninaliona, ule uoga ambao watu walikuwa nao saizi umeondoka, kwa sababu ile hali ya kuwahoji mara kwa mara, mara redio imekuja hii imeondoka, imekuja hii imeondoka, watu sasa washapata uzoefu. Matokeo yake ambayo tunakutana nayo sasa hivi, Badala ya sisi sasa kuhangaika kuwafuata wananchi, wao wanatupigia sisi waandishi. Wewe unajua unafanya hii kazi, unaona. Anakupiga Baraka, njoo huku nani, labda Kiolo kuna issue na hii na hii na hii na hii. Sisi utatukuta hapa hapa tunakusubiri kwenye eneo husika la tukio, kitu ambacho zamani ulikuwa huwezi kukipata. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba kutokana na ile hali ya uzoefu, redio imeanza Pride, labda imeanza kama FM radio, baadaye wakaja Safari FM kama hivyo, umeona, wakaongeza na vitu vingine kwenye TV za mtandaoni. Kwa hiyo ule uoga wa watu kuongea na vyombo vya habari automatically umeshaondoka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi inafikia hatua mwandishi unaitwa mpaka mwenyewe unazima simu, kwa sababu watu ule uoga umeshaondoka na wao wamejua kwamba changamoto yetu sisi inatatuliwa kutokana na hawa. Sababu labda ameona wewe Baraka umekwenda kuisemea jambo fulani sehemu, alafu siku ya pili labda barabara mbovu sehemu umeenda kusema, siku ya pili unakuta pamefagiwa. Kumbe waandishi hao wakisema vitu vinafanyika. Kwa hiyo unakuta sasa ule ushirikiano sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hata mwanahabari huwezi kukosa story. Labda tu uwe mwenyewe ni mvivu wa kutafuta material, lakini huwezi kukosa story sasa hivi.
Maeneo mengine tumeona waandishi wa habari wakiwa wanalalamikia juu ya swala zima la uhuru wa vyombo vya habari, kutotekeleza majukumu yao vizuri wakiwa katika haya maeneo. Sasa kwa upande wako labda, kwa maana ya kwa mkoa huu wa Mtwara mnapofanya kazi na kusini mwa Tanzania, uhuru wa vyombo vya habari ukoje kwenu nyie, kupata nafasi ya kujitawala katika utendaji wa kazi?
Uhuru naweza nikasema uhuru wa vyombo vya habari upo, ila na hapa nafikiri watu wengi sana huwaga tunakosa tafsiri sahihi. Unavyozungumzia uhuru, mtu anaweza akawa huru lakini asiwe huru kwenye maeneo fulani. Unaona? Yaani kwa mfano mimi leo naweza niko huru nyumbani kwangu kila siku nyumbani labda ninarudi saa 1. Lakini kuna siku naweza nikarudi saa 6. Haina maana kwamba sina uhuru wa kurudi nyumbani saa 6. Kinachotokea ni tunakosa uhuru kwa baadhi ya story au kwa baadhi ya hoja au kwa baadhi ya mambo ya msingi ya kuhoji. Lakini kwa maeneo mengine, kwa mfano naweza nikakuuliza leo hivi leo ukiniambia watu kama waandishi wa habari za kiuchunguzi, eneo hili la uchunguzi wa story unaweza ukalikuta labda haliko huru, lakini eneo la story za michezo unakuta liko huru. Unaona, kwa hiyo kuna tatizo la uhuru kwa baadhi ya maeneo fulani ya story za vyombo vyetu vya habari.
Katika maeneo fulani.
Lakini kwa maeneo mengine, kwa mfano leo ukitaka kuandika habari za wasanii, sifikiri kama hakuna uhuru wa kuandika habari za wasanii. Sifikiri kama hakuna uhuru wa kuandika habari za michezo. Sifikiri kama hakuna uhuru wa kuandika habari za uchumi. Lakini ukianza kwenye ishu za habari za kiuchunguzi, hapa ndo tatizo kidogo limeingia.
Okay. Sawa.
Kwa hatuwezi kusema hakuna uhuru. Uhuru upo, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukayainisha kwamba ndio unajua habari ni package kubwa, ni issue, ni tenga kubwa na lina vitu vingi mle ndani. Kwa hiyo katika lile tenga 5% ya hilo tenga ndio unakuta haijaingia mle kwenye lile tenga, iko nje inaning'inia. Ndio hiyo ambayo nasema kwamba mimi ukiniuliza uhuru wa vyombo vya habari naweza nikakwambia upo, kwa sababu vyombo vyote vinafanya kazi. Unaona?
Okay, sawa. Na pengine kuna story fulani ambazo nyie mnavozifanya zinawapa ukakasi mkashindwa kutekeleza majukumu yenu vizuri. Unaenda kubalance sehemu na either mnaambia changamoto hii, mnaenda kufanya hili, either mnaambia changamoto hili, alafu baadaye zile stories zinafikia hatua ya kufa kama maeneo mengine ambapo tunapata malalamiko.
Na unajua ninachotaka niseme hapa pia, hata wananchi watuelewe, sio kila story ambayo mwandishi wa habari akienda kuicover au akienda kuichukua inaweza ikatoka kwenye chombo cha habari. Yaani haiko hivyo. Na ndio maana leo una ushahidi wewe kwamba ukienda kwenye vyombo kwa mfano hivi vya kitaifa, vina vitu vya kitaifa vile ambavyo vina cover nchi nzima. Mwandishi let's say labda wa ITV au wa Clouds au wa TBC anaweza kaenda kuchukua story sehemu fulani kabisa katika roho safi tu. Amechukua story, amehoji wananchi, amekuja. Anavyoipeleka ile story kwa mhariri, mhariri haitoi kutokana na sababu zake, anaangalia, anaikaushia.
Anaangalia, anaona hii story italeta interest fulani.
Unaona? Labda anaiangalia, anaipima hivi, anaipima hivi, labda na watu walioshuhudia kwamba yule mwandishi amechukua ile story, anampigia mhariri, bwana hiyo story bwana ikitoka inaweza kaleta madhara kwa wananchi, au inaweza kaleta madhara kwa taifa, au inaweza kaleta madhara katika nyanja ya usalama.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo haitoki ile story. Isipotoka ile story anaandamwa Baraka. Huyu amekuja kuchukua story kwetu, story haijatoka, hatumtaki.
Kwa hiyo wewe unavaa janga ambalo sio la kwako. Wewe umeshapatimiza wajibu wako, umechukua story umeituma sehemu, lakini story haijatoka. Sasa lazima tuelewe kwamba sio kila story ambayo itachukuliwa na mwandishi wa habari ukimuona tu site kwamba lazima itatoka. Kuna story nyingine wewe kama mwandishi wa habari pamoja na taaluma yako umeenda kuichukua, lakini ukiisogeza kwenye dawati inakwama. Kwa sababu sisi tunavyochukua story tunapeleka kwa wahariri. Mhariri ni mtu ambaye anaona mbali, ndio maana anaitwa mhariri, anahariri. Je, story hii ikienda hewani haitaleta usumbufu kwa jamii? Kwa mfano, let's say kwa mfano eneo letu hili ni eneo la mpakani. Unavokuja kukuta kesi hizi ambazo tunazisikia sikia sasa kuna mtu anaweza kusema mbona habari hawatoi? Mbona tuoni habari? Sijui labda kuna watu wanatoka Msumbiji wanaenda huku wanaenda huku, mbona tuoni habari? Habari kama zile mtu anaweza akawa na kiu ya kuzijua, lakini kutokana na eneo husika na vyombo vya usalama vinavyofanya shughuli zake na mambo jinsi yalivyo, hauwezi kuhangaika na story ile, kwa sababu ile story kwanza ina mambo chungu nzima ambayo ni ya kiusalama.
Na analeta taharuki.
Yanaweza yakaleta taharuki kwa jamii au yanaweza yakafanya jamii iogope. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwa hasa maeneo haya ya mpakani yanakuwa na story nyingi ambazo zenyewe zina mgongano wa kiusalama. Unaona, ndio maana wewe Baraka, unajua wewe umekaa kwenye tasnia hii muda mrefu, unavokwenda labda kutoa story ambayo inahusiana na kesi, ni kweli unamkuta kabisa pale kuna mtu amefanya tukio lile, akiwa anakuambia polisi labda hii story usitoe kwa sababu ukitoa itainterfere uchunguzi, unaiacha.
Watu watakimbia.
Unaiacha. Mfano leo ameonekana labda mtoto amefanyiwa ubakaji, sawa, sehemu fulani. Wewe umekwenda pale umemkuta kweli yule mtoto anaeleza kwamba mimi nimebakwa 1 2 3, yule mtuhumiwa amekimbia. Wewe umeshachukua ile story. Maana yake ukija kuirusha huku utamfanya yule mtuhumiwa ajue kwamba story imeruka na anatafutwa. Kwa hiyo kama alijificha sehemu ambayo karibu polisi wanaweza kumfikia, ataondoka zaidi na ukapoteza ushahidi wa yule mtuhumiwa kukamatwa.
Anaweza kaondoka.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo sio tu kila story lazima itoke. Kuna story zingine zina maslahi mapana kwa taifa. Kwa hiyo huwezi kutoa kila story. Lazima story uangalie. Na story hasa hizi zinazohusiana na mambo ya kiusalama lazima tupate ushauri kutoka kwenye vyombo husika.
Okay, sawa. Tunaye Andrea au mimi napenda kumuita Andrew Mturi. Huyu ni daktari wa kero za wananchi, jina hilo. Kwa hiyo atatuambia hapa hilo jina lilikujaje kwenye habari. Manake ukisema Mturi watu wengi inawezekana wakamchukua Mturi mdogo mkubwa, lakini ukisema daktari wa kero za wananchi basi sisi utajua hapo kwamba unamaanisha mtu fulani. Huko kwenye tasnia ya habari na miongoni mwa maeneo ambayo humu tuna tabia ya kusema AKA mtu fulani, AKA mtu fulani. Wewe unaitwa daktari wa kero za wananchi.
Yeah.
Huu daktari huu pengine mtu mwingine anaweza kajiuliza, hivi udaktari huu aliingia darasani akasoma falsafa, ilikuwaje?
Wa falsafa au wa nini?
Uliupataje huu daktari?
Mimi Bwana Baraka, kwanza sipendi sana kutumia majina ya nickname au hizo wanaita AKA. Mimi nauaga napenda kutumia tu jina langu. Na wewe tumefanya kazi wote, unajua sinaga mbwembwe mbwembwe nyingi sana kwa sababu waga hazinisaidii. Lakini hili jina mimi niliitwa kwanza, aliyeanza kuliita hili jina kuna marehemu sasa hivi Bwana Godbless Kweka.
Ambaye alikuwa ni mstahiki, alikuwa ni mneki.
Ni mtu wangu wa karibu, alikuwa ni mneki. Marehemu Kweka, marehemu Kweka ndo wakati nasoma chuo Dar es Salaam, mara nyingi sana nilikuwa nashirikiana naye kwa sababu ni jamaa yangu, ni ndugu yangu wa karibu.
Alifariki kwa ajali.
Kipindi kile yuko hai, nilikuwa nikishatoka chuo pale basi ananikaribisha pale ofisini kwake tunazungumza. Akanitabiria akasema, bwana wewe, yani wewe utakuwa daktari kabisa wewe. Unaona? Lakini baadaye nilivyoanza utangazaji, sasa yeye aliongea vile Kweka alafu ikaishia tu pale kwa sababu Kweka ni mmoja tu na hakupaza sauti hiyo kwenye labda kwenye chombo cha habari au kwenye redio au kwenye TV.
Ika
Kwa alivyotoa lile tamko, sisi katika maandiko matakatifu tunaamini kwamba maneno yanaumba. Yaani kile ambacho unamtabiria mtu au unamtabiria mwanao kinaweza kikawa. Kinaweza kikawa. Ndio maana sometimes unaweza ukatoa neno afu likatokea kwa sababu alisema Baraka hii. Alikuwa kama ametabiri. Kwa hiyo wanasema maneno yanaumba.
Yanaumba.
Kwa hiyo yule bwana alivyoita vile, nilivyoanza kazi redioni mimi nikajipambanua Kushughulika na kero za wananchi, kwa sababu kipindi kile sisi tunafungua redio Mtwara kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo havisemewi na changamoto nyingi ambazo hazisemwi, na tulikuwa katika wakati mgumu kwa sababu ndio kwanza tunaanza FM radio, tunaanza kuyasema matatizo ya wananchi.
Changamoto nyingi sana.
Kwa hiyo kuna watu wengi utakuwa na maadui nao kwa sababu hawafu kwamba huyu bwana ni daktari wa kero za wananchi, kwa sababu amezungumza hili limefanyika, amezungumza hili limefanyika, amezungumza hili limefanyika.
Ndio.
Kwa jina likaanza kukua kwa namna hiyo mpaka hivi sasa lilipofikia.
Kaamua sasa kuita daktari wa kero za wananchi.
Ndio kaamua wananchi wenyewe kuniita hivyo. Mimi sikujiita mwenyewe, lakini wenyewe wananchi
Kwa hiyo wananchi ndio wameamua kukuita daktari wa kero za wananchi.
wa kero za wananchi.
Okay, sawa. Umegusia hapa wakati mnaanza kazi kuna mambo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinajitokeza. Hebu tuambie vyombo vya habari hapa, hususan tunazungumzia hizi redio, zina mchango gani katika maendeleo ya kusini?
Redio zina mchango mkubwa sana kwenye mazingira yetu ya Mtwara, kwa sababu katika historia ya hii mikoa miwili ya Lindi na Mtwara pamoja na wilaya zake, miaka ile ya 70 kurudi nyuma kule ilikuwa inatumika kama sehemu ya makimbilio ya wananchi ambao walikuwa wanapigania uhuru katika nchi zao, maeneo ya Msumbiji, maeneo ya Malawi, maeneo ya Zambia na Afrika ya Kusini, hii ambayo tunaita South Africa. Kwa hiyo haya maeneo yalikuwa yanatumika kama ukanda wa vita ama sehemu ya makimbilio ya wapigania uhuru. Unaona, kwa hiyo unaweza ukakuta maeneo mengi ambayo huwa yanatumika kama ni makimbilio ya wapigania uhuru ni ngumu sana kuanza kuleta maendeleo kwa haraka, kwa sababu kutokana na jiografia na mambo yanayofanyika katika hayo maeneo, kwa sababu watu wengine walikuwa na zile fikra kwamba labda ukiweka majengo, ukiweka madaraja, watu wanaweza kayavunja kutokana na hayo masumbufu ambayo yalikuwa yanatokea kipindi kile. Kwa hiyo huku ukija kupima mazingira ya maendeleo ya huku na kwa wenzetu unauona utofauti, lakini utofauti uliopo ni ule ule wa kijiografia kutokana na ukanda huu wenyewe ambao ulikuwa unatumika kwa kutetea nchi ambazo zilikuwa hazijapata uhuru kwa wakati, kwa sababu kulikuwa na makambi ya jeshi ya nchi jirani, kulikuwa na vituo na kadhalika na kadhalika. Ukienda Nachingwea kule unakuta na maeneo mengine, unaona. Kwa hiyo zilivyokuja redio sasa, kutokana na ule ucheleweshwaji wa maendeleo kutokana na sababu hizo ambazo nimezitaja, redio hizi zikawa sasa ni chachu kwamba tayari kuna cha kusema. Yani tunaweza tukasema labda kijiji fulani huu mwaka wangapi hakina shule, hatuna zahanati hapa, wananchi wanatembea kilomita 20. Mkuu wa wilaya anasikia, mkuu wa mkoa anasikia, kuna wabunge ambao wanashiriki kwenye ujenzi wa hoja kule bungeni wanasikia. Kwa anavyomsikiza Baraka anazungumza kwamba Mtimbwilimbwi hakuna zahanati, akienda bungeni tayari hiyo ameinoti. Hawezi kukwambia kwamba nimemsikia Baraka anaongea kwamba Mtimbwilimbwi hakuna zahanati, lakini ameshaisikia na ameisikia simu za asubuhi wananchi wanalalamika. Kwa hiyo anaichukua akienda nayo kule anasema kwa mfano kwenye kijiji changu pale Mtimbwilimbwi hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya, wananchi wanapata tabu, wanatembea kilomita 20. Serikali inasikia, waziri husika anasikia, anatoa majibu kwamba basi sasa hivi katika bajeti tuliyoitenga tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati Mtimbwilimbwi. Kwa ni kweli unaweza kukuta redio inasikika katika eneo hilo, lakini wigo wake wa kusikika kwa watu ambao wanaweza wakayapeleka matatizo kwa wananchi ni mkubwa zaidi. Na ndio maana redio sasa hivi unakuta zimechangia, mimi naweza nikakwambia kwa asilimia kubwa sana maendeleo haya ambayo tunayaona katika hii mikoa yetu. Hata tu viongozi wa serikali na wanasiasa walikuwa hawana sehemu za kusema hata kunadi sera zao. Leo wana maeneo. Wewe Baraka, leo diwani anaweza katetea eneo lake pakajengwa labda shule. Lakini zamani alikuwa akijenga shule nani anajua? Mheshimiwa Kikwete aliwahi kusema unaweza ukatoa mpaka milioni 500 sehemu, kama hujasema watu wanaweza wasijue umefanya nini, lakini ukatoa hata shilingi 20 watu wakijua umefanya watakushangilia na watakupongeza. Kwa hata viongozi wa kisiasa hizi redio wanazitumia kama sehemu ya kueleza mambo mazuri ambayo wao wameyafanya. Kwa hiyo redio hizi mimi nikwambie tu, kwa mfano tu leo tujiulize, hivi leo papu inakuwa hakuna redio hata moja huku kusini, tutakuwa kama tuko gizani au kama tuko kwenye mtungi wa giza hivi. Lakini kwa hali hii maana yake ni kwamba hata ubadhirifu tu mtu anaogopa kufanya ubadhirifu kwa sababu anajua redio hizi zikisikia zitaniona. Hata masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia au manyanyaso kwa watoto au manyanyaso ya sampuli yoyote ile, watu wanaogopa kuyafanya kwa sababu wanasema nikimpiga huyu mtoto watu wa redio wakija kunioja hapa nitaathirika. Kwa hiyo yamezuia vitu vingi na yamesaidia vitu vingi katika muktadha wa maendeleo.
Okay. Na sasa pengine umefanya kazi kusini mwa Tanzania, changamoto gani kubwa sana ambayo ya kimaendeleo ipo kusini mwa Tanzania ambayo unasema hii changamoto ni kubwa, na changamoto hii mara nyingi haina majibu na tunayo muda mrefu? Kwa mfano ukienda kama Newala, wanakuambia Newala bado changamoto ya Wananchi wa Newala pale mjini kupata maji wanakuwa na changamoto sana. Maji yanatoka lakini si yale ambayo yanakidhi mahitaji ya pale kutokana na pengine mwinuko wa pale, pengine wataalamu bado hawajatupatia majibu yaliyo sahihi.
Mahitaji.
Kwa nini pale Newala maji imekuwa ni changamoto kubwa? Sasa changamoto gani zilizoko huku ambazo tunasema ni za muda mrefu, wakati nyie mnaanza kazi kwenye tasnia hii ya habari kusini mwa Tanzania, bado changamoto hizi zilikuwepo na mpaka sasa zipo na pengine bado hazijatafutiwa majibu?
Nikianza na hiyo ambayo umeisema ya maji katika maeneo mbalimbali, sio Newala peke yake, hata ukienda Tandahimba, ukienda na maeneo ya Mtwara vijijini, tumekwenda na Nyumbu kule Mangaka tumeona, hata Masasi kwenyewe utulivu wa maji pamoja na mkoa wa Lindi kwa ujumla na maeneo yake, utulivu wa huduma za maji bado haujawa mzuri.
Hujawa vizuri.
Lakini mimi niseme kitu kimoja Bwana Baraka, sisi hatuna shida ya maji. Yaani mimi leo ukiniambia Newala kuna shida ya maji, mimi ninakukatalia.
Kwa hiyo ngoja kwanza, sio kwamba sisi hatuna shida ya maji au hatuna shida ya vyanzo vya maji, tuelewane.
Maana yake ni kwamba hatuna shida ya maji.
Ndio.
Swala liko tu kutengeneza miundombinu maji kuwafikia wananchi. Yaani ukizungumza shida ya maji maana yake hayapo. Sawa. Pale Newala mimi nimeishi. Mimi nimeishi Newala mwaka 91 mpaka 92. Wakati wa dokta mmoja anaitwa Dr. Masi kipindi hicho. Mtu wa kwanza kabisa Mswahili kuleta TV Newala, TV hii ya nchi 14. Yeye ndo Mswahili wa kwanza pale Newala kuleta TV ya Chogo.
Ya chogo ile. Ndio.
Alikuwa ndo mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Newala. Yeye ndo Mswahili wa kwanza, Muafrika wa kwanza kuleta televisheni ya rangi Newala. Ukiachana na Muhindi mmoja alikuwa anaitwa Nagibu wakati ule, mmiliki wa timu ya Afrikana ya Newala. Alikotokea huyu mtu anaitwa Mohamed Hussein Machinga na ndugu yake Omar Hussein. Hivyo vitu vingine tutaviongea siku nyingine. Unaelewa? Kwa hiyo ukiniambia mimi kwamba Newala kuna shida ya maji, mimi siwezi kuamini. Kwa sababu Newala tunayoizungumzia hiyo ina kilomita takriban 30 au 20 kufika kwenye mto Ruvuma.
Hicho chanzo cha kwanza.
Sawa? Kutoka mto Ruvuma mpaka Newala mjini haizidi kilomita 30. Ukikaa pale hospitalini, nyuma ya hospitali ya Newala, ukisimama hivi mto Ruvuma unauona kwa macho huu. Taa za Msumbiji zikiwaka unaziona zile. Kwa hiyo ni sehemu ya kilomita karibu 20 tu. Sasa nikuulize Bwana Baraka Jamali, kuyatoa maji sehemu ya kilomita 30 kuyaleta kwa wananchi, utatembea hapo kuna shida ya maji? Hamna shida ya maji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pamoja na yote, sisi tungeweza kutengeneza utaratibu au sera au sheria ndogo. Newala sasa hivi ukienda, nyumba nyingi zinazojengwa ni za bati. Nyingi sana zinazojengwa ni za bati. Sasa hivi mimi nawasifia sana wananchi mimi bro nimesafiri, nimeenda vijiji vya Arusha, mimi asili yangu ni Kilimanjaro. Nimeenda vijiji vya Arusha, Mwanza na maeneo mengine. Kaka, ukienda Newala, kwa mfano ukifika sehemu inaitwa Mahuta au na Mikupa kwa nyama au na Mikupa tarafani, ukiambiwa hiki ni kijiji, hautaweza kuamini.
Na Nyanga pale.
Ukilinganisha na vijiji vya huko kwa wenzetu, ukitoka tu kilomita 5, kilomita 10 kutoka Arusha mjini kwenda huko Simanjiro na maeneo mengine ni balaa. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukakuta kijiji kizima asilimia karibu 50 nyumba zote ni za bati. Panakuwaje na shida ya maji? Na kunakuwa na misimu ya mvua. Kwa hiyo mimi nikwambie, kwa mfano Paul Kagame wa Rwanda, yeye ameweka utaratibu, unavojenga nyumba unakwenda halmashauri kupata kibali cha ujenzi, unatakiwa uonyeshe choo kiko wapi na maji yako ya mvua yatakayopiga kwenye bati unayavunia wapi.
Kwa hiyo ni kutengeneza mazingira.
Yaani hiyo ni miundombinu ya kwanza uionyeshe, na ndio ile dokumenti yako ya ujenzi inapasishwa. Yaani unaonyesha kisima nitaweka hapa, choo nitaweka hapa. Kama nyumba yako Rwanda haina kisima, maana yake umekiuka taratibu za ujenzi. Sasa swali linakuja. Kwa mfano kijijini kwetu pale kuna nyumba za bati 20. Alafu 20 nyumba za nyasi. Hawa wote 20 wakiwa na visima wakivuna maji. Hivi msimu mzima tutakuwa na shida ya maji?
Hapana, watakuwa wanawalisha wale wote.
Kwa hiyo unaniambiaje kwamba Newala kuna shida ya maji?
Okay.